Mchezo mmoja tu nyumbani ni dhidi ya Coast, hatujafungwa nyumbani kwetu, zaidi ya Coast peke yake ndo katufunga.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo na hawa wanaokuja kesho pia itakuwa halali yetu. Maana pale ni sehemu ambayo tumeenda kuvunja mwiko.
Mm.
Tumevunja mwiko kumfunga Azam kwamba hatujai kumfunga, tufunga ndani nje. Na safari hii pia niseme kwamba Simba wamekuwa wakitufunga ndani nje, kwetu wataenda kufunga.
Mm. Okay, Ahmed, hayo ni maneno tu ama umeyachukuliaje kwa upande wako?
Ya, ni maneno lakini huwezi kuyadharau moja kwa moja.
Mm. Mm.
Maanake ni kwamba nao pia wamejipanga.
Yeah.
Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri ili kuyamaliza haya maneno.
Mm. Mm. Okay, ikitokea kesho mmepoteza mchezo, nyinyi kama Simba mtaichukuliaje siku ya kesho mkitizama pia na msimamo kwenu?
Hilo haliwezekani.
Mm.
Kwa hiyo kuzungumzia tutachukuliaje, yani kuna mifano mingine huwa haiwezekani.
Mm. Kufungwa haiwezekani.
Labda
Yani ni kama kusema hivi sasa kwamba mlima Kilimanjaro kwa mfano ukawa Tanga, yani haiwezekani.
Lakini mpira mm.
Kwa hiyo huwezi kujadili hilo swala.
Lakini Ahmed, kwamba kufungwa na kushinda pia pamoja na kutoa sare ni vitu vitatu kwenye mpira pia. Mm.
Kwa timu ndogo, sio kwa Simba Sports.
nikwambie kitu kimoja bwana. Unajua hakuna asiyopenda kuishi.
Mm.
Wao walimfunga ndugu zetu wale wa kaskazini pale Tanga ambaye ni Coastal Union.
Mm. Ndio. Mm.
Labda nimwambie tu Ahmed kwamba sisi kaskazini bwana tuna kaumoja ketu.
Yeah. Mm.
Kwa msiba huwa sote tunapokuja mara mbili huwa ni pigo kubwa.
Yeah.
Msiba hukujaga mara moja tu.
Mm.
Kila mosha uoshwa. Kesho ni zamu yao. Kila mshona sanda na wakati wake nao ukifika atashonewa.
Eh.
Kwa hiyo walimshonea ndugu yetu ule sanda futi 2.
Eh. Mm. Mm.
Na sisi tunaenda kushona sanda futi 2 kwa ajili yao ili kuwafariji Coastal.
Lakini ya Ahmed umemsikia alivyozungumza kwamba kwao ni kitu ambacho hakiwezekani kamwe kwa nyie kuweza kushinda mbele yao.
Tutampa heshima kesho Mgosi kwa ajili ya kuwafurahisha na wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro. Unajua hapa ni majirani tunaoleana hapa.
Mm.
Kwa lazima tuwape heshima.
Mm. Ukitizama jinsi ambavyo gap ya pointi baina ya anayeongoza ligi kuu Tanzania bara, kwenu nyinyi mna kiu kubwa kuendelea kutetea ubingwa, lakini mkitizama mwenzenu wanavyoshinda, lakini mkitizama bado mna mechi ngumu, kwenu nyinyi mnaitizamaje katika taswira hii?
Hizo mechi ngumu kila mtu anazo. Sisi tunazo mechi ngumu na wengine pia wanazo mechi ngumu.
Mm.
Hivi sasa hakuna timu ambayo utakwenda utaifunga kiurahisi kwa sababu kila timu inapigania malengo yake ya msimu. Kwa hiyo kila mtu atakutana na mechi ngumu. Sisi malengo yetu ni kushinda kila mchezo.
Mm.
Tumesaliwa na michezo 12 katika ligi kuu ya NBC. Lengo letu ni kushinda kila mchezo hivi sasa. Tayari kwenye nyakati tofauti tumeshafanya makosa, tukapata sare, tukafungwa kwenye baadhi ya michezo, lakini hivi sasa hatupaswi kufanya makosa ya aina yoyote yale.
Mm.
Na kitu pekee ambacho kitaweka salama ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu.